Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta ujuzi wa kupika chai ya masala. Kwa mapishi hayo tutaanza kutengeneza masala yetu. Maana ya masala ni mchanganyiko wa bizari aina mbalimbali. Kwa hivyo hapo mimi natumia mdalasini na hiliki. Halafu pia tutatumia na star anise nusu ambayo sijui inaitwa nini kwa Kiswahili. Halafu tunatumia na karafuu kiasi 7 au 8 na pilipili manga kiasi 15 mpaka 20 na kungu manga robo kiasi. Halafu niko tayari kusaga, lakini kabla sijasaga huwa napenda kuzitoa maganda hiliki. Natumia hizi mbegu peke yake na natumia hichi cha mashine. Kama huna unaweza kutwanga halafu ukaichunga. Na kwa masala hii ya chai unaweza kutumia spices zozote ambazo mwenyewe utakazozipenda. Wengine wanapenda kuchanganyisha pia na bizari nyembamba au zile bizari nene, lakini mimi zile kwa chai huwa sipendi, ndio maana situmii. Sasa hivi niko tayari kupika chai yangu. Natumia robo kijiko ya masala yangu, nitatumia na tangawizi mbichi na chai. Na kama huna tangawizi mbichi unaweza kutumia tangawizi ya unga hii kavu. Kwa hivyo naanza kuteleka maji yangu na tangawizi pia naisaga vizuri au naiponda. Halafu tatia na masala na chai. Nafanya kikombe kimoja tu. Na pia kama utapenda kutumia sukari au pia maziwa mazito, mimi mara nyingine huwa natumia. Utachemsha kiasi dakika 3 au 4, uhakikishe zile masala zote zimeiva vizuri, bizari bizari. Alafu utatia maziwa yako. Mimi kwa mchanganyiko wa chai huwa napenda iwe sawa sawa, yani nikitia kikombe kimoja cha maji natumia na kikombe kimoja cha maziwa. Hiyo ni kwangu mimi binafsi. Ikisha kuchemka utaikoroga kidogo, halafu utapunguza moto, utaacha jipike tena kiasi dakika 3 au 4 mpaka ipikike vizuri. Kwa hivyo chai yetu tayari. Sasa hivi naenda kwa chai nyingine ambayo natumia tangawizi mbichi na hiliki peke yake na haya maziwa mazito ambayo yalibakia kwenye ile ice cream. Nilivyofanya video ice cream, naona bora nifanye chai leo. Naanza kama kawaida kuchemsha maji na chai. Na kwa hiliki kwa chai hii mie huwa napenda hiliki na maganda yake, lakini yani ninavyopenda mimi, wewe utafanya utakavyopenda wewe. Alafu tutachemsha kama kawaida. Kisha kuchemka, metia kijiko kimoja cha maziwa mazito. Na mimi nikitia maziwa haya huwa sitii sukari, huwa sichanganyi kwa sababu haya maziwa yana sukari nyingi. Alafu taacha chemke kidogo, halafu natia maziwa yangu kama kawaida. Halafu tutaiacha pia ichemke kiasi dakika 3-4. Ukimaliza utapunguza moto, utaendelea tena kuchemsha kama tulivyofanya ile chai nyingine. Basi chai tayari. Sasa hivi tuko tayari kutia kwenye vikombe vyetu, na of course utaweza kunywia mandazi, kulia mandazi, kunywia biskuti, keki utakavyopenda. Hiyo nimeanza na chai ya masala. Unaiona rangi yake ni iko zaidi kushinda hii chai nyingine. Asanteni kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo vote hapo chini kwenye description box chini ya tarehe.